Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du. Karibu mpendwa mtazamaji katika silsila za kipindi chetu Zawadi kwa Mgonjwa. Ni kipindi ambacho tutazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na hukumu za maradhi, mambo mbalimbali yanayomhusu mgonjwa, kuanzia hikma katika maradhi, namna ya kujitibu, ruqya ya kisheria na katazo la kujitibu kwa njia zisizokuwa sahihi. Lakini tutamalizia na hukumu mbalimbali katika mambo ya ibadati zinazohusiana na mgonjwa. Tupo katika kutaja hikma kwenye kuumwa. Leo tuanze na hikma ya sita. Miongoni mwa hikma ambazo zinatajwa ni raddul abdi ila rabbihi wa tadhkiruhu bimaasiyatihi wa iqadhuhu min ghaflatihi. Maradhi katika hikma zake ni kumrudisha mja kwa Mola wake. Maradhi yanamzindua mwenye kuzinduka, kumkumbusha kwamba anayemuumba, aliyemuumba ambaye ni Allah azza wa jalla. Maradhi yanakuja ili kumtoa mja katika mughafala aliyozama ndani yake, na hii la shaka ni katika faida za maradhi, kumtanabaisha mja kujua kwamba anayemuumba wake wa huwa Allah, kama alikuwa ameghafilika, kumtanabaisha mja kwamba anatakiwa atokane na maasiya ambayo alikuwa amezama, arudi katika uchamungu. Sababu wapo ambao wanapokuwa na afya, afya zao wanazitumia katika maasi, mambo ya matamanio, maladhat na shahawat, mpaka wanaisahau kuijenga akhira yao, wanayakabidhi maisha yao kwa shetani. Kwa hiyo inapotokea Allah amewatahini kwa maradhi, huenda yale maradhi kwa sababu yanawadhoofisha na kuwanyong'onyeza, ikawa ni sababu ya kuwarudisha kwa Allah azza wa jalla. Na hakika hili ni katika malengo. Yani mtu unapoumwa, pia katika vitu ambavyo unatakiwa ujitathmini, ni wapi umemkosea Allah azza wa jalla, ni wapi ulikuwa umeteleza. Kwa sababu katika sababu pia za kusibiwa na masaibu ni yale tunayofanya kwa mikono yetu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Allah anasema ndani ya Qur'an katika Suratul An'am aya ya 42, walaqad arsalna ila umamin min qablika faakhadhnahum bil ba'sa'i wad-dharra'i la'allahum yatadarra'un. Al-Allama al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala anasema katika kuifasiri aya hii, walaqad arsalna ila umamin min qablik, hakika tulitumiliza kwa nyumati zilizokuwa kabla yako, faakhadhnahum bilba'sa'i wad-dharra'i, tukawatia nguvuni kwa matatizo, tabu. Kwa hiyo anasema katika kuifasiri aya hii, faakhadhnahum bimaana famtahannahum, tukawatahini. Bilba'sa'i, anasema maana ya alba'sa ni shiddatul faqri wadhiq fi almaisha, ni ufakiri na dhiki katika maisha. Qala wadh-dharra'i hiya alasqam wal'ilal al'arida fi alajsam, na maana ya ad-dharra ni maradhi mbalimbali ambayo mtu anamsibu katika mwili wake. Kwa hiyo maana ya aya faakhadhnahum bilba'sa'i wadh-dharra, tukawatahini hao waliokuwa kabla yenu kwa ugumu wa maisha na maradhi ya aina mbalimbali, la'allahum yatadarraun, ili wanyenyekee kwa Allah azza wa jalla. Anasema fa'alna lahum dhalika au fa'alna dhalika bihim, tunawafanyia wao haya, liyatadarra'u ilayya, warudi kwangu kwa unyenyekevu, wayukhlisu liya alibada, wantakasie mimi ibada, wayufrighu raghbatahum ilayya duna ghairi, na raghba zao zote wazielekeze kwangu na si kwa mwingine, bitadhalluli minhum li bitaa walistikanatu minhum ilayya bilinaba, kwa kurudi kwangu na kujidhalilisha kwangu kwa kunitii. Kwa hiyo katika hikma za mtu kutahiniwa, kusibiwa na maradhi, ili apate fursa ya kujitathmini, kurudi kwa Allah azza wa jalla. Wabalawnahum bilhasanati wassayiati la'allahum yarji'un, na tumewatahini watu kwa mambo mazuri, neema na masaibu mbalimbali, la'allahum yarji'un, ili wapate fursa kurudi kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo itakuwa ajabu kituko Muislamu unapoumwa inakuwa ndio sababu ya kuwa mbali zaidi na Allah azza wa jalla, umetoka kwenye malengo. Haya maradhi ya kusaidia kukurudisha karibu na Allah, ujitathmini, uone ulikuwa unakwendaje. Allah anakutahini ujue ye yupo, anakuona, anajua unachokifanya. Hebu rudi hatua kadhaa nyuma, achana na yale maovu uliokuwa unayafanya. Abdurrahman ibn Said anapokea kutoka kwa baba yake, anasema kuntu maa Salman, nilikuwa na Salman na alikuwa amekwenda kumtembelea mgonjwa sehemu fulani. Alipomuona yule mgonjwa akamwambia, abshir, pokea bishara, fa inna maradha almu'min yaj'aluhu Allahu lahu kaffaratan wa musta'tiban wa inna maradha alfajiri kalba'iri aqalahu ahlu thumma arsaluhu fala yadri lima uqila wa lima ursila. Salman akampa bishara yule mgonjwa akamwambia, pokea bishara, hakika maradhi kwa mu'min Allah anayafanya kuwa ni kafara na ni sababu ya kumrudisha mu'min nyuma ili afanye yale ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo maradhi yanatakiwa yambadilishe mu'min, yamsogeze, yamweke karibu na Allah azza wa jalla. Akamwambia, lakini maradhi kwa muovu mfano wake ni mfano wa ngamia ambaye kafungwa alafu akaachiwa. Kwa hiyo kwenye kufungwa ngamia hajui kwa nini kafungwa, na kwenye kuachiwa pia hajui kwa nini kaachiwa. Kwa hiyo muumini unapoumwa inatakiwa iwe ni sababu ya kujitathmini na kurudi kwa Allah azza wa jalla, kuzinduka kutoka kwenye mughafala uliokuwa umezama ndani yake, kurudi katika njia ya sawa. Yazid ibn Maisara rahimahullahu ta'ala anasema, innal abda la yamradu, inatokea mtu anaumwa, wama lahu inda Allahi min amali khair, ile hali hana khairi yoyote kwa Allah azza wa jalla. Fayudhakiruhu Allahu subhanahu ba'dha ma salafa min khataya, Allah anamkumbusha mja huyu akiwa katika maradhi baadhi ya madhambi aliyoyafanya. Na hii inatokea, wewe ulikuwa muovu kwenye hili upo, kwenye lile upo. Kwa hiyo inapotokea umeumwa, mara nyingine unavuta kumbukumbu, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Qala fayakhruju min ainihi mithlu ras adh-dhubab min ad-dam'i min khashyati llah, anabubujikwa na machozi, yani machozi makubwa mfano wa kichwa cha nzi. Inaonyesha ukubwa wa machozi kwa kule kumwogopa Allah azza wa jalla na kujutia. Fayabathuhu Allahu in yab'athuhu mutahharan au yakbidhuhu in qabadahu mutahhara, ikiwa Allah atamuinua kutoka kwenye maradhi yale atapata afya, atapata afya akiwa ametakasika na maradhi, kwa kule kujuta tu, kwa sababu annadam at-tauba, kule kujuta jamani tayari ni tauba. Kwa hiyo inapokuwa unaumwa, yani usiwe sasa unaumwa na hamu, maana kuna watu wanaumwa na hamu, wanaumwa lakini anasema nikipona hapa nitarudi kwenye 1 2 3 4 5. Mla mrungi anasema nikipona mirungi itanikoma. Mzinifu anasema nikipona nitazini sana. Jambazi anasema nikipona nitaiba sana. Hapana, unapokuwa katika hali ya maradhi, basi unatakiwa ujitathmini, ujutie yale mabaya uliyoyafanya, na kwako hiyo tayari inakuwa ni tauba. Allah anakufutia madhambi yako, anakuondoshea madhambi yako. Na hakika maradhi yanaonyesha ufakiri wako na hitajio lako kwa Allah azza wa jalla, na kwamba wewe hujajitosheleza hata kwa sekunde moja. Kwa hiyo ni lazima moyo wako uegemeze kwa Allah azza wa jalla, urudi kwa Allah azza wa jalla, utoke katika mughafala ulioingia. Ukifikia katika hatua hiyo, huu mtihani uliotahiniwa kwako inakuwa ni kheri, inakuwa ni neema. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema musibatun tuqbilu biha ala Allah khairun laka min ni'matin tunsika dhikra Allah. Musibatun tuqbilu biha ala Allah, msiba ambao utakuelekeza kwa Allah azza wa jalla, khairun laka min ni'matin tunsika dhikra Allah, ni bora kwako Kuliko neema ambayo itakusahaulisha kumdhukuru na kumtaja Allah azza wa jalla. Al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala anasema, ma yakrahu al-abdu khairun lahu mimma yuhibbu. Mara nyingine yale mambo ambayo mja anayachukia kwake inakuwa bora kuliko yale ayapendayo. Lianna ma yakrahuhu yuhijuhu liddua wa ma yuhibbuhu yulhihi, kwa sababu mara nyingi yale ambayo yanamkera mara nyingine yanambadilisha mtu, yanamfanya awe karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Jamani, kuna watu hawaombi dua mpaka waumwe. Kuna watu hawamkumbuki Allah mpaka wasibiwe na matatizo. Hawa matatizo kwao ni bora zaidi kuliko neema, maana ndio hao hao ambao wakiwa katika neema wanaghafilika, wanajisahau, wanamsahau muumba wao, wanamsahau Allah azza wa jalla. Wahbu ibn Munabbih, tumalize na athari hii. Wahbu ibn Munabbih rahimahullahu ta'ala anasema, yanzilu albala liyastakhrija bihi ad-du'a. Mara nyingine inamshukia balaa mu'min ili iwe sababu ya kumwomba Allah azza wa jalla. Tumalizie na hikma ya saba kwa haraka haraka, maana muda wetu si rafiki tena. Hikma ya saba kwa kumalizia, miongoni mwa hikma za maradhi, tadhkiruka bi ni'ami llahi sabiqa wal hadira. Maradhi kwako inakuwa ni ukumbusho unaokukumbusha neema za Allah za wakati huo na zile zilizopita. Hii ni katika faida ya maradhi, inakuwa ni ukumbusho kwako juu ya neema za Allah juu yako. Kwa nini tunayasema haya? La ya'rifu almar'u idha lam yusab binakbatin ma mawqi'u al'afiya, kwa sababu aliyesema aliwahi kusema mtu hawezi kujua fadhila za afya kama hajasibiwa na matatizo. Leo unapoumwa, jana ulikuwa mzima, la shaka utajua fadhila za uzima. Leo unaposibiwa kwa kumkosa mtoto wako ambaye jana ulikuwa naye, inakuwa ni fadhila au inakuwa ni sababu ya kukumbuka neema hiyo ya mtoto ulioneemeshwa na Allah azza wa jalla. Na mara nyingi mwanadamu haikumbuki neema ya Allah mpaka pale Allah anapompa mtihani. Kwa hiyo maradhi yanayotusibu inakuwa ni sababu ya kukumbushwa neema za Allah ili tumshukuru Allah katika kila neema. Na inawezekana unaumwa jicho, lakini pua nzima, mdomo mzima, mguu mzima, mshukuru Allah. Unaumwa mguu, tumbo zima, kichwa kizima, mshukuru Allah azza wa jalla. Na tutakuja kuona baadhi ya athari za wema waliotangulia, jinsi gani walikuwa wanazikumbuka neema za Allah wanapotahiniwa mitihani ya maradhi, kwa sababu umwa utakavyoumwa kuna kitu lazima kitakuwa kiko sawa, kiko sawa, hicho kitoshe wewe kumshukuru Allah. Kuna mtu anaweza akaumwa mwili mzima umepooza, lakini jicho linaona, sema alhamdulillah. Unaweza ukaumwa mwili wote nyanga nyanga, lakini bado unasikia, sema alhamdulillah. Kwa hiyo maradhi ni sababu ya kutukumbusha neema za Allah zilizopita na zilizopo wakati huo. Hapa leo tuwe tumefika tamati, muda si rafiki tena. Tukutane insha Allah taala kipindi kijacho. Zawadi kwa mgonjwa, bado tuna mengi ya kujuzana na kukumbushana. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.